Hasira za baba zadaiwa kusababisha mauti ya bintiye Sarah Toto baada ya mgogoro kuibuka baina yao katika kijiji cha Kimabole, kaunti ya Bungoma. Mzozo huo unadaiwa kutokana na kutokubaliana kwa kifamilia, huku wengine wakieleza kuwa huenda imechochewa na matokeo duni ya bintiye katika mtihani wake wa KCSE. Tumpate mwanahabari wetu Fatma Bugu na uketo wa taarifa hiyo.
Wakazi wa kijiji cha Kimabole kaunti ya Bungoma wameachwa na mshangao, huzuni ikitanda kuhusu mauaji ya Sarah Toto ambayo yamegubikwa na utata wa kiini cha mkwaruzano wao. Inadaiwa kuwa Sarah na babake walikuwa na mvutano, hali iliyosababisha kifo chake. Yamkini hasira ikawa hasara.
Sababu kuu ambayo haijathibitishwa ni kwamba msichana huyo ni kama alikuwa amepotea kwa boma kidogo, na tofauti hiyo ikafanya baba yake kwa hasira akataka kumupatia adabu ambayo imeleta kifo cha huyo msichana.
Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo, tukio hilo limetokea siku moja tu baada ya Sarah kupokea matokeo yake ya KCSE aliyejizolea alama ya D chanya, yani D+.
Huyo amefanya mtihani mwaka uliopita 2024 na matokeo yametoka jana. Sisemi kwamba pengine matokeo ndio imekuwa ya sababu, bali ilikuwa tu tofauti kati ya mtoto na mzazi. So kwa hivyo nahimiza wazazi kwamba kichapo ama kutumia kiboko kuadibu watoto ni sehemu moja ambayo pia haiwezi pengine ikaleta marekebisho.
Kwa sasa Morris Toto, babake Sarah, anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Chesikaki, uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo cha kifo chake.
Mwili baadaye tumechukuliwa na ukapelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Sande kule Kimilili, ambapo itakuwa kwa muda familia ikifanya matayarisho kwa ajili ya maziko ya huyu msichana.
Fatma Bugu, NTV.